Nilikuwa nije nalo gari ila nikakosa tiketi ya gari kwenye ndege pale, wakasema oh, sijui nini, ndege ni ya abiria tu, hauwezi ukapandisha gari. Kwa hiyo nikasema haina namna, ila kama nisingepanda ndege maana ningekuja na Subaru. Sio gari tu, Subaru.
Subaru.
Kucheka, yani mi lazima nichekeshe. Iwe jua iwe mvua, iwe iweje, si unajua mi nimekuja kuchekesha, kwa hiyo lazima nichekeshe. Dulla Mawe ni ile karakta ile ya kiuni ile, nikishakula kipindi nakuwa sielewi. Ile kama ya kichuga chuga hivi, mtu wa maamuzi magumu. Dulla Mawe.
Tutegemee kuona ile karakta siku ya leo.
Leo hamna, leo na perform tu. Unajua stejini pia na penyewe hapahitaji ubunifu wa engo nyingine. Yaani unachokifanya basi uje nacho hicho hicho. Yaani kwa mfano ningekuwa nimetengeneza formula ya uhuni mwanzo mwisho, ilikuwa ni issue ya uhakika.
Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama jiunga mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, ni siku tarehe 22 ya mwezi wa 11, siku ya Ijumaa, ambapo siku ya show ya Cheka Show mkoani Arusha, na hapa nipo na TX Dulla ambaye tayari ameshafika katika ukumbi wa Arusha Mall. Bana brother, habari yako?
Bwana, kama kawaida.
Mzuka, karibu Arusha.
Alhamdulillah. Bwana, nimefarijika Arusha. Hii mara yangu ya pili kuja kuperform baada ya kuwa sasa TX Dulla Mnyama. Nishakuja kuperform way back show fulani hivi walikuwa wanaandaa kina Beneficial zile. Nishakujaga kipindi hicho walikuwa kina Jumakini, kina Jinako na hizo walikuwa wanaisupport ile.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni mara ya pili kipindi hichi cha neema tuseme.
Safari imekuja na usafiri tofauti na ambao ulikuja nao kipindi cha nyuma.
Yeah.
Tutegemea kuja na gari lako. Kwa nini umekuja na usafiri tofauti?
Nilikuwa nije nalo gari ila nikakosa tiketi ya gari kwenye ndege pale, wakasema oh, sijui nini, ndege ni ya abiria tu, hauwezi ukapandisha gari. Kwa hiyo nikasema haina namna, ila kama nisingepanda ndege maana ningekuja na Subaru. Sio gari tu, Subaru.
Subaru. Kitu gani ambacho na wategemea watu wa Arusha kwa siku ya leo kwenye show yako?
Kucheka, yani mi lazima nichekeshe. Iwe jua iwe mvua, iwe iweje, si unajua mi nimekuja kuchekesha, kwa hiyo lazima nichekeshe.
Dulla Mawe, sasa Dulla Mawe imetoka wapi? Kwa nini Dulla Mawe?
Dulla Mawe ni ile karakta ile ya kiuni ile, nikishakula kipindi nakuwa sielewi. Ile kama ya kichuga chuga hivi, mtu wa maamuzi magumu. Dulla Mawe.
Tutegemee kuona ile karakta siku ya leo.
Leo hamna, leo na perform tu. Unajua stejini pia na penyewe hapahitaji ubunifu wa engo nyingine. Yaani unachokifanya basi uje nacho hicho hicho. Yaani kwa mfano ningekuwa nimetengeneza formula ya uhuni mwanzo mwisho, ilikuwa ni issue ya uhakika.
Kuna mtu nimeona alicomment kwenye account yake alisema kwamba ule uhusika wa Dulla Mawe ni uhusika ambao wanatumia Nagwa. Kwa upande wako vipi?
So Nagwa tu. Wanaokaa kiuni ni wengi, walikuwa kina Kitale, Kitale alikuwa kama muuni fulani teja. Nagwa, kuna jamaa mmoja sijui anaitwa nani, nimemsahau jina vizuri. Ile ni karakta tu ya kiuni. Kwa hiyo ni mtu ni kama mpasta, Pasta Obama mtumishi. Ana ule utumishi ambao hata mimi naweza nikachapa. Kwa hiyo ni sio ile uwezo ukasema karakta ya mtu, kwa sababu ni kitu tu ambacho kinakuwepo. Yani kama kuigiza mvuta bangi au kuigiza labda teja. Sema kuna watu wameuvaa ule uhusika, imefikia hatua wamekuwa noma mpaka wamebeba lile jina la ile karakta. Ndo kama ukizungumzia uteja Kitale, ukizungumzia nini hiyo uhuni kina Nagwa, ukizungumzia pasta, alikuwa yule pasta wa Kanumba ule ndo alikuwa pasta mpaka na isa hizi pasta. Kwa hiyo iko hivyo, ni issue ya kuvaa tu karakta.
Kitu gani ambacho kwa mwaka huu hapa, maana mwisho mwaka unaenda kuisha, ambacho tukitegemea kutoka kwako? Maana hapa karibuni gari lilitrend Subaru Subaru, sasa hivi gari Subaru tumeona tayari muda wake umeshapita. Tutegemee kitu gani kutoka kwako sasa hivi?
Mimi ni mtu wa update. Kwa muda wote kuna update mpya na nadhani zikianzaga ndo watu wanajua kumbe issue nyingine. Kwa hiyo tutegemee surprise muda wowote ule.
Kitu cha kuambia mashabiki zako mkoani Arusha?
Bwana, nawakubali kwa sababu kwanza wana love katika sehemu mimi nimeendelea kufanya show.
Arusha sijai kupitia wakati mgumu kwa sababu watu wana ile real love, yani sio watu wa kufeki, yani kama hakuelewi hakuelewi, kama anakuelewa havungi. Hiyo ndo Arusha, watu wako real. Kwa hiyo cha kuambia, wakipata nafasi leo, hata wasipopata nafasi wa force nafasi, wafike tucheke hapa. Tumekuja kuenjoy mwisho wa mwaka huu. Tuna majanga mengi kama ulivyoona, ushanielewa. Kwa tunapopata nafasi ya kuishi kidogo, kutoa kupunguza vitu kichwani, tunaitumia.
Swali la mwisho la kumalizia, kitu gani ambacho hautaka kusahau kwenye maisha yako?
Kitu ambacho sitakuja kusahau, hamna. Mimi vitu vyote nasahau, nakumbuka. Mimi sijapigwa tukio hilo la kusema kwamba hili sisahau, bado. Kwa hiyo sidhani kama kuna issue ambayo imeweka memory mbaya kupita zingine au nzuri kupita zingine, yani zinaenda hivyo.
Asante sana.
Pamoja master.
Bana, jina langu ni King Mohamed, kwa na TX na mnyama paka next time. I'm out. Ciao.